Mimi nilikuwa naomba niulize swali. Mwenyekiti wa wafanyabiashara au afisa biashara, naomba mnisaidie. Ili kusudi mtu awe ni mfanyabiashara mdogo, anatakiwa kuwa na mauzo ya shilingi ngapi kwa mwaka? Yaani shilingi ngapi kwa mwaka anatakiwa kuuza, anauza shilingi ngapi? Ili kusudi mtu aitwe mfanyabiashara mdogo tunayemjadili hapa machinga, anatakiwa kwa mwaka au anauza shilingi ngapi?
Bwana Masa, karibu, unaweza kujibu hoja kabla hajamalizia hoja yake. Ndio maana malumbano ya hoja, hoja kwa hoja.
Asante ndugu mtangazaji. Swala la turnover au mauzo ya kwa mwaka kwa kiasi kubwa liko upande wa kodi, lakini kwa upande wa biashara kitaalamu kuna makundi manne ya wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara wanaitwa wafanyabiashara wadogo sana, wazungu wanaitwa micro business. Alafu kuna wafanyabiashara wadogo, small business. Alafu kuna wafanyabiashara wa kati, alafu kuna wafanyabiashara wa juu. Kwa hiyo wafanyabiashara wako kwenye makundi makubwa manne. Ili kundi la chini la sio wafanyabiashara wadogo, wengi hapa mnakuwa mnatumia neno wafanyabiashara wadogo, ni wafanyabiashara wadogo sana, wanaitwa micro business. Hawa kitaalamu wanatakiwa wawe na mtaji, sio mauzo, wawe na mtaji usiozidi milioni 5.
Asante, mimi nimeelewa. Mimi sasa hapa mimi na kauli ya waziri, umesikia? Naomba ushike maana tunasaidiana kuelimishana. Waziri anasema sheria inasema mtu anayeuza milioni 11 kwa mwaka anatakiwa kulipa nini? Awe sio kodi, awe na mashine ya FD. Milioni 11 kwa mwaka. Milioni 11 kwa mwaka ukizicalculate ina maana mtu anayeuza 30,000 kwa siku, si unanielewa? Anatakiwa kuwa na mashine ya nini? Ya EFD. Kuna picha yetu hapa, kapara tuone taratibu. Hii ni Kariakoo, sokoni, barabarani. Duka la vyombo hilo, unaliona? Sasa kwanza tunachojadili hapa, tunapoteza muda. Hawa sio tunaowajadili. Hawa sio wafanyabiashara wadogo. Hata anayeuza, sikilizeni niwaambie, hata anayeuza matunda Kariakoo, pale kuna paka marani, kama umeenda Kariakoo kuna paka majiko ya mishikaki. Mimi nimefanya research, wale wanauza zaidi ya 30,000 kwa siku, ambaye kwa mujibu wa sheria za nchi anatakiwa kuwa na mashine nini? Kwa hiyo hawa waliopelekwa Rwanda wapi kwenye vikao mnaokaa nao sio watu sahihi. Hawa hawataki kujengewa barabara wala kujengewa soko la Bunju, wanatakiwa kutafuta mafremu waweke, vinginevyo hasa mwenye fremu Kariakoo anabidi sasa adai miundombinu. Kwa hiyo hawa kwanza tusikilizane vizuri, wamehozi nafasi ya wale mama wadogo wadogo wauza karanga, wauza ubuyu, wauza chapati, ndio walitakiwa kukaa kwenye vikao kupangwa. Unapanga mtu ambaye anauza, ambaye sheria ya nchi inasema awe na mashine, wewe unampa. Kwanza nyinyi mnaokaa vikao tunaweza tukawashtaki, mnakiuka sheria ya nchi. Si unanielewa? Mimi sio kwamba naonea wamachinga. Yaani kwa mujibu wa sheria ya nchi mnaokaa nao mnakosea. Tuiteni sisi kwenye vikao tuwasaidie. Hawa wanatakiwa aidha kwa huruma ndogo wapelekwe.